Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya pili ya mfungo wa siku 40 na bado tupo kwenye kipengele cha toba. Tunazidi kumwomba Mungu aturehemu, na tunasoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati wa pili hao sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 na ule mstari wa 14, maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Unakuta ni mstari ambao umezoeleka sana, lakini utendaji kazi wake unahitaji umakini kidogo. Kuna viwango vya toba. Kuna toba ile halisi na kuna toba ya mazoea ambayo siiongelei hapa. Ninaongelea ile toba ambayo mtu anaingia katika vilindi kwa vilindi, anaingia ndani sana kuomba toba, na kuna vitu ambavyo vinaenda kutokea ambapo mtu ataingia katika toba ya ndani sana ambayo tuko nayo sasa. Na maandiko hapo unaona yanaeleza kwamba kuna hali kama nne hivi ambazo Mungu anaziangalia. Anasema ni condition. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, namba moja, watajinyenyekesha. Kwa hiyo ni toba ya kujinyenyekesha. Halafu namba mbili, wakiomba. Halafu namba tatu, wakitafuta uso. Namba nne, wakiacha njia zao mbaya. Kwa hiyo hii sio toba ile ya kawaida ya kusema Mungu naomba unirehemu, unitakase Mungu katika jina la Yesu, amen, alafu naendelea. Si kweli. Tunaongelea toba ambayo itaingia, itachambua vitu hadi ndani. Unajua maandiko yanasema ya kwamba iweni watakatifu ili nije nikae katikati yenu. Kwa hiyo mahali ambapo utaweza kupazibia macho ama kupapoteza kwamba hapa nisiombe toba, mahali hapo umeweka gate la Mungu kuto kuingia. Kwa hiyo vile ambavyo unazidi kuchambua uchafu ndani ya maisha yako, vile ambavyo hujihesabia haki, unaendelea ku dig in, kuendelea kuchimbua zaidi, ndipo unapozidi kumruhusu Mungu afike hadi huko. Na unapoingia kwenye toba, omba toba. Kwa mfano hii toba ya leo tunaenda kuchambua vitu kwa umakini sana. Naambia Mungu naomba unirehemu, hata kama ulivifanya vitu ukiwa darasa la 3, hata kama ulifanya vitu ukiwa darasa la 5, hata kama ulivifanya vitu ukiwa form 1, imradi haukuingia kwenye toba, mahali hapo Mungu hawezi kuingia. Kwenye kona hiyo Mungu hawezi kuingia. Ni mpaka uingie kwenye toba ya kweli ili uweze kumruhusu Mungu aingie ndani ya maisha yako. Labda niseme kitu kimoja, toba ni kielelezo cha mtu kumjua Mungu, kwa sababu kama unamjua Mungu utaingia kwenye toba ya kweli. Watu wengi huwa wanaona kama hiki si kitu cha muhimu sana. Anatamani aingie aombewe kwa sababu anaumwa, anatamani aingie aombewe kwa sababu anahitaji kazi, anatamani aingie kwa sababu aombewe kwa sababu ana madeni. Lakini naomba nikuhakikishie kitu kimoja. Unapoingia kwenye toba, unamruhusu Mungu aingie kwenye hiyo kona, halafu unakuta tu kila kitu kinaachia. Hayo madeni yaliingiaje? Lazima kuna mahali uliingia katika uharibifu, kuna mahali hakuisikia sauti ya Mungu, kuna mahali ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio maana madeni yakaja. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aingie kwenye toba. Kwa nini madeni yalikuja? Ingia kwenye toba. Mahali ambapo Mungu alisema usikope, ukaenda kukopa. Mahali ambapo ulianza kufanya mradi ambao hukuwasiliana na Mungu, ukajikuta umekuwa na mihemko na mradi fulani ambapo Mungu hakuwepo katikati yake. Halafu ukaenda kutafuta hela ukakopa ukaweka kwenye ule mradi, mradi ukafa, deni likaingia. Ni lazima kwanza utubu, usije ukajisahau na ukadhani ya kwamba ni jambo la kawaida. Lazima mtu mmoja aingie kwenye toba aseme, Mungu naomba nirehemu kwa sababu sikuisikia sauti yako, ama sikuitafuta sauti yako, sikutafuta uso wako. Kwa kuna mahali ambapo ulienenda kwa akili zako, kuna mahali ambapo ulimwacha Bwana. Kwa hiyo lazima mtu uingie kwenye toba, na unapoingia kwenye toba, Mungu anaenda kulifuta hilo deni, kwa sababu ni mahali ambapo umemkaribisha Mungu. Toba humkaribisha Mungu mahali fulani.
Kama kuna mahali ndoa yako imeingia misukosuko, unatembea katika shida kwenye ndoa yako, usije ukaanza kuhangaika. Ingia kwenye toba, mwambie Mungu, naomba unirehemu. Kuna mahali sikukusikia, kuna mahali sikukuuliza wewe. Yamkini katika mahusiano haya kuna mahali nilitembea kwenye akili zangu. Ingia kwenye toba, mwambie Mungu, naomba unirehemu, unitakase kwa damu yako, unioshe kwa hisopo yako. Kwenye kona ya ndoa ninaomba unirehemu Bwana, kwenye mambo ninayoyajua hata nisiyoyajua, lakini kwa ujumla yake ameleta uharibifu, nirehemu Mungu aliye hai. Unapoenda kuomba toba, unavyozidi kuomba toba, unazidi kumkaribisha Mungu ndani ya maisha yako. Nataka tu uelewe, kama vile shetani ama na mapepo yanavyotafuta mahali pachafu yapate kukaa, ndivyo ambavyo Mungu hutafuta mahali pasafi apate kutulia. Mahali ambapo ni pasafi, pana toba ya kweli, Mungu hutulia mahali hapo. Halafu ukiendelea kukaa katika toba, Mungu hujichagulia mahali hapo kwa mahali ambapo atakuwa akijisemea na watu wake, kwa mahali hapo ambapo Mungu atatumia kinywa hicho ambacho mahali hapo ni pasafi, Mungu kusema na watu wake. Kwa kuna namna ambapo unamkaribisha Mungu kupitia toba. Toba ni kipengele muhimu sana. Na ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kwanza watajinyenyekeza, they will humble themselves, watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia. Kwa hiyo inamaanisha ni lazima mtu mmoja akubali kwenda katika level mpya za toba. Kuna mtu mmoja anaweza akaangalia tu akajikuta tu, hivi vitu hivi labda havina shida mbele ya uso wa Bwana, lakini yamkini umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Je, unaangalia nini kwenye mitandao? Si ajabu umeshaangalia picha za ajabu ajabu, umeshasikiliza vitu vya ajabu, umeshawahi shiriki vitu vya ajabu. Usije ukasahau ukasema hapa ni pasahau. Unapozidi kusahau unafunga mlango mahali hapo Mungu asiingie. Kwa unayo nafasi ya kumwambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unifundishe, ninaomba uniongoze, naomba unifunulie mahali gani ambapo sijafanya toba ya kweli, mahali gani ambapo sijakuita we Mungu wa kweli. Kwa sababu unapofanya toba unamuita Mungu. Mungu haji kwa kusema Mungu njoo, karibu, karibu. Mungu haji kwa kukaribishwa kwa namna hiyo. Mungu anakaribishwa kwa usafi, kwa toba. Unapozidi kujitakasa, Mungu anakuja mahali hapo. Kwenye uchumi wako jitakase, Mungu ataingia. Kwenye ndoa yako jitakase, Mungu ataingia. Ni mahali gani ambapo toba inaweza ikafanya Mungu asiingie? Ni mahali gani ambapo toba inaweza isiruhusu mlango kufunguka? Ni wapi? Hapana mahali ambapo toba haiwezi kufungua milango. Manake toba inamkaribisha Mungu aweze kukaa. Na ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, jitakaseni basi, ili nije nikae katikati yenu, ili nije niwaonyeshe mambo makubwa sana, magumu sana, ambayo hamjawahi kuyaona, ambayo hamyajui. Jitakaseni. Tupo kwenye siku ya pili ya mfungo wetu. Tupo kwenye kipengele pia cha kujitakasa. Tunamwambia Mungu, tunaomba utupe neema. Tunataka leo Roho wa Bwana atuonyeshe mahali ambapo kimsingi tunatakiwa tuingie na kuomba toba, mahali ambapo hatujui ya kwamba tumetenda dhambi, mahali tulipojisahaulisha na mahali ambapo tulisahau kabisa, hatuelewi chochote. Mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe, nikumbushe. Alafu utakuja kushuhudia maisha yako yatakavyobadilika. Kuna mahali hapataondoka kwa maombi. Kuna mlima hautaondoka kwa maombi, kwa sababu ni lazima unapoomba ni lazima umkaribishe Mungu hapo. Umkaribishi Mungu kwa maombi, unamkaribisha Mungu kwa toba ili aweze kuja na kukutazama. Na ndio maana akasema sasa macho yangu yatafunguka, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kumbe maombi ni sehemu ya pili. Cha kwanza ni kujitakasa ili macho ya Mungu yafunguke, halafu na masikio yake yaanze kusikia maombi ya watu wanaoomba mahali hapo. Kwa hiyo yamkini umekuwa kila siku kilia kwamba mbona mimi Mungu hanioni, mbona mimi kama Mungu hanisikii. Sio kwamba Mungu hakuoni wala Mungu hakusikii. Jitakase, jitakase ili Mungu apate kufungua macho yake, apate kukuona, na apate kufungua masikio yake, apate kusikiliza maombi yako. Nataka mtu mmoja anielewe. Na nadhani wengi wao wanapenda kukimbia kutaka kuombea vitu ambavyo vinawasibu. Anataka akimbia ombee afya, akimbia ombee amani, akimbia ombee kitu fulani, lakini kuhakikishie ndani ya toba vyote vinakuja. Nataka twende mbele za Mungu, nimuombe Mungu katika siku ya leo ambapo tunaendelea na mfungo wetu. Bwana akutie nguvu katika kipengele cha toba ili Mungu aendelee kukaa katikati yako.
Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi e Bwana kwa namna isiyo ya kawaida kupitia neno lako e Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya mfungo wa leo, ikiwa ni siku ya pili ya kutafuta uso wako e Bwana, tunapoenda kufunga na kuomba, lakini tunapoenda kuomba toba, Mungu aliye hai, kuna mahali yamkini tumeenda kinyume na mapenzi yako, lakini tumesahau. Kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, lakini hatukumbuki. Kuna mahali tulijisahaulisha, tunakumbuka, lakini tumejisahaulisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ifunikayo, ninaomba kibali chako Mungu aliye hai, ninaomba neema yako Bwana ikatuongoze katika toba ya kweli. Siku ya leo tunapoingia tena katika mfungo wa kuomba toba mbele ya uso wako Baba, ninaomba uso wako ukafunuke, uso wako ukatuangalie, masikio yako yakasikilize tena maombi yetu, macho yako yakafunguke hata uweze kutuona tena. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema unayotupa na jinsi unavyosema nasi na unavyozidi kufungua milango ili tuendelee kuomba toba. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambapo watoto wako tunaendelea na mfungo, ikiwa ni siku yetu ya pili. Tutie nguvu Mfalme wa amani, tutie nguvu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.